Burudani. Wale jamaa kanipa burudani sana. Bwana mwanangu we, kama namba yako mshikaji wangu. Big up sana. Umecheza vizuri sana. Kwa kweli kila aliangalia mpira, ujamaa sio unafiki. Tuongee kimpira, kacheza vizuri. Cheza vizuri sana. Nashukuru, nashukuru, msikate tamaa. Najua Simba ni timu kubwa kama tunavyojua, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ni matokeo, lakini ujamaa kiusema kweli, nyinyi wenyewe mmeona kwa angalia mpira namba 10 amemuona. Sio kuongea unafiki, mchezo wa mpira ni burudani. Jamaa mimi leo kanipa burudani sana. Hongera sana mwanangu. Watakuona tu kwenye benchi, ipo siku utaingia Simba. Kila la heri. Usikate tamaa.
Bwana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Appreciation kutoka kwa mashabiki wa Simba, wamekupa zawadi ambayo umestahili. Mchezo ulikuwaje?
Da, mchezo ulikuwa peace tu, alafu ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tumeshukuru mchezo tumemaliza salama. Sema tulikuwa tumeheshimu Simba kwa sababu Simba timu kubwa. Kwa hiyo tumecheza kadri ya uwezo wetu na Mungu ametujalia. Tulichokipata tumeridhika nacho.
Performance bora kabisa katika mchezo huu wa leo. Nini kilikuwa nyuma?
Hamna, maelekezo tu ya mwalimu, tunapewa maelekezo, sema tu Simba amepata nafasi wametumia, sisi tumepata nafasi hatukuweza kutumia.
Ni muda gani toka umejiunga na Majimaji?
Majimaji msimu huu.
Ipi mipango yako? Umekuwa na kiwango bora sana, pengine watu wanaweza wakadhani unaweza ukacheza timu kubwa tofauti na Majimaji kwa sasa. Malengo yako sasa hivi katika dirisha la usajili yako vipi?
Ndio hivyo, najituma hapa ili tupate nafasi sehemu zingine. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tunapata nafasi sehemu zingine, ndio maana tunajitahidi kufanya vizuri ili tutoke hapa tuende sehemu nyingine. Hakuna anayependa kukaa Majimaji. Umeona?
Kucheza na Saidi Ndemla katikati, Francis Kahata, Lali Bwale ni wachezaji ambao ni wakubwa sana kimajina na kwa soka la Tanzania. Kutawala eneo lao na kucheza vile ambavyo litaka, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha kwa sababu ni wachezaji ambao naangalia sometimes naaiga. Kwa hiyo nijisikia furaha, ndio maana nilivyocheza nao nilikuwa najiamini kwa sababu ni msimu huu kama niseme, yani kama nimecheza Premier before. Kwa hiyo nilikuwa nyepesi sana.